Habari zenu nyinyi wanafunzi wetu wa lugha ya Kiswahili sanifu, hamjambo? Muraho neza. Mimi Mwalimu Jasper ninaenda kuwafundisha somo la Kiswahili ambalo tutazungumzia kuhusu msamiati kuhusu vyeo vya watu kazini. Vyeo, cheo. Tunaposema cheo ni title. Niongee katika Kiingereza ili mjaribu kugundua vizuri. Title, cheo. Hii ni kazi mtu anayoifanya ama jina la kazi ambalo mtu anafanya. Kama wewe ni dereva, hicho ni cheo chako. Hicho ni cheo chako. Bivuga ngo tugiye kuganira neza ku bijyanye na titre cyangwa se ibyo abantu mu by'ukuri bakora bya buri munsi, akazi k'abantu. Niba uri mwarimu tutasema wewe ni mwalimu, mu by'ukuri iryo ni ryo zina ryawe mu kazi, ni cheo chako. Muri make ni titre yawe. Nibyo tugiye kureba muri aka kanya. Ndagira ngo mu by'ukuri iri somo uze kurikurikira, riraza kugufasha kumenya byinshi cyane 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 kuri titles cyangwa se akazi abantu bakora ka buri munsi. Sasa twende moja kwa moja na cheo cha kwanza ambacho ni hiki, mhudumu. Mtu ambaye ni mhudumu ni mtu gani? Mhudumu. Mhudumu ni nani? Mhudumu ni mtu ambaye anahudumia watu. Ni umuntu mu by'ukuri ufasha abantu. Rero mu Giswahili, mu Cyongereza niwo twita waiter. Umuntu useriva, umuseriveri ushobora kumwita mhudumu. Kwa mfano unaweza kusema tunahitaji mhudumu, hapa ni M mhudumu. Unaweza kusema tunahitaji mhudumu mwingine katika mgahawa huu. Mgahawa ni restaurant, tuita mgahawa. Sasa unapozungumzia kuhusu hili katika Kinyarwanda ni kama kusema dukeneye undi museriveri cyangwa se undi muntu wenda twamwita umushyashyanyi muri iyi restaurant. Mhudumu, mhudumu mwingine, tunahitaji mhudumu mwingine katika mgahawa huu. Dukeneye undi museriveri cyangwa se undi muntu w'umushyashyanyi uzajya udufasha kwakira abakiriya. Sasa pili ama neno la pili, cheo cha pili ni mteja. Mteja ni mtu gani? Mteja ni umukiriya. Tumwita mteja. Hapa sasa unaweza kusema huyu mteja ni rafiki yangu. Huyu mteja ni rafiki yangu. Uyu mukiriya ni inshuti yanjye. Manager. Katika Kiswahili tunasema manager kumaanisha mtu ambaye analinda, anachunga mali, pesa ama kampuni fulani ni manager, manager. Katika Kiswahili tunasema manager. Birakoreshwa cyane manager. Hapa unaweza kusema meneja wetu ameumwa leo. Uyu munsi manager wacu yarwaye. Manager, tunatumia neno manager, lakini hili neno ni kutoka kwa Kiingereza. Iri jambo ryavuye ku Cyongereza manager. Mu Kiswahili bavuga manager. Twende moja kwa moja na neno la nne ambalo ni mtalii. Mtalii, umukerarugendo. Utalii ni ubukerarugendo, mtalii umukerarugendo. Lii, tuna i mbili hapa. Huyu mtalii ana njaa, tumpikie chakula. Kupika chakula, si kupiga chakula ntibibaho. Tuvuga kupika chakula, kupiga chakula ntibibaho. Unaweza kupiga mtoto, unaweza kupiga mtu, unaweza kupiga watu mbalimbali, watu wengi, lakini tunasema kupika chakula, hatusemi kupiga chakula. Sasa tumpikie chakula. Uyu mukerarugendo mu by'ukuri agize ate? Arashonje, ana njaa, njaa ni inzara. Tumpikie chakula, tumutekere icyo kurya. Dereva, dereva ni nani? Dereva ni umushoferi. Dereva kutoka kwenye neno driver, biva ku ijambo driver ry'Icyongereza. Unaweza kusema sijui jina la dereva wako, sijui jina la dereva wako, sinzi izina ry'umushoferi wawe. Sijui jina la dereva wako. Dereva sasa ni nani? Ni yule mtu ambaye anaendesha gari, umuntu utwara imodoka. Sasa twende na sita hapa. Nambari ya sita tuna seremala. Seremala ni umubaji. Seremala, umubaji. Unaweza kusema ninangoja seremala ili tuanze kazi.
Ninangoja seremala ili tuanze kazi. Seremala umubaji. Ntegereje umubaji kugira ngo dutangire akazi. Ninangoja seremala ili tuanze kazi. Saba, unaweza kusema katibu. Katibu ni umunyamabanga, secretary, uwandika. Katibu ashobora no kuba uriya nyine tumwita umunyamabanga mu by'ukuri niwe katibu. Rero nk'ibigo runaka bigira makatibu mbalimbali. Ibigo byinshi, amakampuni nyingi sana, kampuni nyingi sana zina makatibu mbalimbali. Katibu, katibu unaweza kusema katibu wake ni msichana mpole. Niyo ngo sekreteri we mu by'ukuri ni umukobwa witonda, ni msichana mpole. Sasa nane, unaweza kusema mwanahabari. Mwanahabari ni nani? Mwanahabari ni umuntu w'umunyamakuru. Mtu ambaye anakusanya habari fulani na kuzitangaza. Ni umuntu ushobora gufata amakuru runaka ahantu cyangwa inkuru zitandukanye akayatangaza. Unaweza kusema jana nilimuona mwanahabari hodari. Hodari ninde? Hodari ni umuntu w'umuhanga. Ejo nabonye umunyamakuru w'umuhanga. Jana nilimuona mwanahabari hodari. Unapaswa kuzingatia neno mhudumu, neno mteja, neno meneja, neno mtalii, neno dereva, neno seremala, neno katibu, neno mwanahabari. Mimi ni Mwalimu Jasper. Kabla ya kuondoka ama kabla ya kutamatisha, mbere yuko dusoza, hebu tuwapatie methali ya leo au msemo. Huu ni msemo wa leo ambao ni maskini. Katika Kiswahili tunasema maskini hana hoja. Maskini ni nani? Hoja ni nani? Tugiye kureba mu Giswahili iyo tuvuze ngo maskini hana hoja. Maskini hana hoja. Maskini hana hoja. Maskini ni nani? Maskini ni umukene. Maskini. Hana ni uguhakana, ntagira. Hana, sina, njye simfite, wewe huna, we ntufite, we uwo mukene hana. Hoja ni igitekerezo. Mu by'ukuri iyo tuvuze mu Giswahili ngo maskini hana hoja, ni ngo umukene ntabwo agira iki? Ntabwo agira igitekerezo. Nubwo yaba agifite baragipinga, kubera ko ni umukene nyine, ntacyo afite cyo kuvuga, kandi ashobora kuba afite igitekerezo gikomeye, lakini katika Kiswahili ama katika maisha ya kila siku maskini hana hoja. Ariko mu by'ukuri nyine umukene nta gitekerezo imbere y'abakire cyangwa se y'abifite. Asanteni sana, mimi Mwalimu Jasper, tuko pamoja katika masomo ya Kiswahili yajayo. Wewe tu unapaswa kubofya ama hapo kubonyeza kwenye subscribe ili kupata masomo yetu mazuri ya Kiswahili. Bye bye, kwaherini. Kwaherini.